Angalia Boss TV, uhakika zaidi.
Niwaombe hii spirit isiishie kwangu tu. Kama nilivyowasikia sikia wanasema kwamba labda wataunda tume ya pamoja kwamba wawe wanafungua kama walivyofungua pale kwangu. Na nimsikia kamishna hapa akisema kwamba wakishirikiana kwa pamoja hivi kazi ikifanyika namna hiyo, at least wakitatua migogoro kwa staili hata kwa mwezi mitano ikafanikiwa, itakuwa ni jambo zuri sana. Lakini katika ile walivyofanya jana ilikuwa ni first class, na nashukuru sana Waziri Mkuu pamoja na mkuu wa wilaya na timu yake. Asante sana.
Kama mlivyotupa maelekezo ni kwenda kuzungumza na wananchi, lakini pia kuzungumza na watendaji wetu ili kuweka mipango ya serikali vizuri. Nataka nikuhakikishie tu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tunaendelea kufanya kazi na migogoro hii tutaona jinsi ambavyo tunaweza tukakabiliana nayo ili kuweza kuifikisha sehemu nzuri ya kuomba wananchi wetu waishi katika amani na utulivu kama ambavyo siku zote imekuwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikushukuru. Swali.
Tunashukuru wataalamu wetu wote walikuja na vifaa vya kisasa kabisa digital, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambavyo tulisema tuende vizuri, tujithibitishe kama kutuelekeza kwamba tujithibitishie, tuhakikishe ndio tufanye shughuli hiyo. Kwa hiyo walipima, tukafufua barabara ile vizuri, na baada ya kujiridhisha, tulichoamua pale Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba kuhakikisha tunafungua sasa ile barabara. Maana huyu mwananchi amekaa miaka zaidi ya 3 haingii kwake, anapewa msaada na jirani yake. Kuna jirani yake anaitwa Oliver pale. Kwa hiyo anapitia kwenye, anaingia kwenye geti la jirani yake, jirani yake akamtengenezea mazingira kwamba akamtengenezea geti kingine kadogo, yani nyuma kule hivi nyuma, ili atokezee kwa nyuma pale ndo aende kwenye geti lake.
Baada ya mazungumzo yetu juzi, yako maelekezo nilimpa mkuu wa wilaya kwa utekelezaji. Haki ni haki ya kila mmoja. Nataka nizungumze hili kwa wizara, na wasihi sana wizara muwe strict. Kwa hiyo ni muhimu sana tusimamie maslahi ya watu wetu, na hasa hawa ambao hawana uwezo wa kwenda hata ofisi yoyote kulalamika. Hebu tuangalie na tuwaambie, na nyie wote mnajua, sisi wasaidizi hapa tunasikiliza kauli ya rais, hakikisheni wananchi hawapati usumbufu kwenye maeneo yao. Hii ni lugha general, ardhi, kwenye maji, kwenye umeme, kwenye barabara, watu wasipate shida. Sisi ndio wasaidizi, tunamsaidia Mheshimiwa Rais, sisi ndio tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sasa mimi nawaambia, nendeni mkasimamie sekta yenu ya ardhi na msisababishe viongozi wa wakuu wa serikali kuwa busy na sekta ya ardhi wakati nyewe mpo. Kwa Mheshimiwa Waziri, iko haja pia kukutana kwenye mikoa na watendaji wote wa mkoa na wale wa wilaya zile manispaa, halmashauri za wilaya, kuzungumzia matatizo ya ardhi yanayojitokeza kwenye maeneo yetu, lakini pia vikao hivyo vitoe solution, tupeane majukumu ya namna ya kutatua matatizo. Nimefurahi kuona kwamba tatizo hili mmetatua na kwa kweli mlisimamie. Mheshimiwa DC, wewe uko vizuri sana, mmefanya kazi mzuri. Nashukuru kwamba sasa Bwana Alois atapita kwa barabara hiyo improved, na swala barabara ni muhimu sana. Kwa hiyo Bwana Alois, mimi nadhani jambo lako limeisha, limefika hatua nzuri. Wewe bwana uko salama.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.